Tuendelee kuonesha utaratibu huu kwa lengo la kuwaelimisha ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, waliokuwa ndani ya nchi ya Tanzania na waliokuwa nje ya nchi ya Watanzania. Huu ni utaratibu ambao tutaanza nao, lakini tutaanza nao katika kiwango fulani. Kiwango cha kwanza tulisema tutaanza na watu 100. Kiwango cha pili kitakuwa watu 500. Kiwango cha tatu kitakuwa watu 1000. Imenilazimu leo kuweka hivi baada ya kukusanya picha ambazo nitakuonesha hapo baadaye, picha namba 1 hadi namba 5, na nitawatolea maelezo vizuri, naamini anaonifuatilia ataelewa zaidi. Hii ya kwanza hapa, hii ni kadi ya muhusika. Tunaiweka hapa kama tulivyosema kipindi tulichotoa utangulizi wa kipindi hichi, tumeiweka hii kadi hapa kama taarifa kuwa mtu huyu anatambulika kwenye hospitali husika kuwa yeye ni positive na anatumia, sisi tunazitambua kama karanga ambayo anatumia katika safari ya maisha yake. Sema hakuna dawa. Sasa hivi wamebadilisha kauli, wanasema itakapofika 35 kwa mujibu wa wagonjwa wanaonambia dawa itakuwa imepatikana. Lakini kwa nini wanakuja kwangu? Wanakuja kwangu kwa sababu kuu tatu. Kwanza, wanatumia dawa lakini hawapati mafanikio. Pili, wanakosa matumaini na mafanikio, kwa maana lugha wanazopewa na changamoto wanazopitia na madhila wanakutana nayo inawalazimu watafute njia nyingine, huenda wakaondokana na changamoto hiyo. Kwa hiyo tunakuwekea hii kadi kukuonesha kama mtu huyu tayari anatambulika kuwa ni mtu anoishi na VVU au anoishi na maambukizi au kwa lugha nyingine ukosefu wa kinga mwilini. Ndio tunaweka sura ya hapa. Lakini utaratibu wetu sisi sasa watu wa 4A9 ambao ni kliniki yetu inatambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Kwanza tunataka tumjue muhusika baada ya kupata taarifa yeye ni positive, tujue elimu yake, umri wake, anatumia dawa gani, amehangaika wapi na wapi kutafuta suluhisho. Huu ni mfano ambao tunaikupa. Tukishajua hivyo, tunajua baada ya kutumia dawa ya 4A9 kitu gani kimeondoka, na hii itakusaidia au itamsaidia mtazamaji kugundua kumbe 4A9 sio VVU tu, imekwenda mbele zaidi kuondoa na maradhi mengi yaliyotokana na kemiko ya dawa alizokula au inatokana na kile ambacho kilichokuwepo katika mwili wake na akabaki salama. Kwa hiyo sio kuondokana na VVU tu, unaondokana na changamoto nyingi katika safari ya maisha yako. Ndio maana tukaweka maelezo baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kabla hujatumia ulikuwa na changamoto gani? Baada ya kutumia umepata mafanikio gani? Kumbuka dozi yetu ni mwezi mmoja na wiki 2, ndio dozi ya mtu ambaye anaishi na VVU. Sasa tunachoenda kuangalia nini tunafanya, nini tunashauri ili mtu kuondokana na changamoto hiyo. Na nimeweka hii ili kuelimisha watu ambao hawaelewi msaada wanaofanyiwa una faida gani au wamepata faida gani. Tukienda kwenye namba 1, nafikiri unaweza ukaelewa vizuri zaidi. Kipimo namba 1. Hichi ni kipimo baada ya mtu kutumia dawa, kipimo cha kwanza. Na hapa ningependa nifahamike vizuri zaidi ili muweze kufahamu. Najua mnafahamu, lakini kuwakumbusha ni bora zaidi ili muweze kujua nini tunachofanya. Kipimo hichi kazi yake ni kuonesha ishara kama mtu huyu ana maambukizi. Na kilivyotengenezwa kipimo hichi, kikishaonesha tu mtu huyu ni positive, hakina utaratibu wa kuonesha negative. Kwa kutokana na mtazamo wao, wanadai mwili wa mwanadamu una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Hii inayojitokeza hapa sio virus, hapana. Ni kumbukumbu kama mtu huyu mwili wake umezalisha kitu ambacho kinatambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Ndio maana inatoka hii ishara. Ikishatoka ishara ya mstari wa kwanza hapo, maana yake mtu huyu ni positive.
Huu mstari wa juu unaonyesha uhalisia wa kipimo kuwa mtu huyu kipimo hichi kiko salama. Wakati najifunza kutafuta uhalisia wa vipimo na ukweli wa vipimo, nilisikuweka damu hapa, niliweka maji, ikaandika negative. Nikaanza kuwauliza madaktari, hasa watu wa maabara, wakasema mtu huyu ni negative. Nilichojifunza mimi, watu wengi wanapokea kutoka kwa wakufunzi wao, lakini hawana uwezo wa kukifanyia kazi au hawakifanyii kazi kile walichokisoma kutoka kwa wakufunzi wao, na wanaamini ukiwa positive huwezi kuwa negative, na 90% ya Watanzania wanaamini hivyo. Baada ya kuleta ufumbuzi huu na taaluma hii, ndio kidogo watu wanaanza kufunguka na kuweza kujua, ala, kumbe tulikuwa tunakwenda njia ambayo sio sahihi. Kwa mtazamo wangu mimi, tumeona tunafanya kazi kubwa, ni lazima sasa tuwawekee wazi Watanzania na wasiokuwa Watanzania ili waone kitu gani tunakifanya na kitu gani kinafanyika. Unaweza ukala dawa za kimagharibi hata miaka 10 huwezi kupunguza mstari kufikia kiwango cha kati, haiwezekani, kwa sababu mimi na marafiki wengi Uingereza wanaotumia dawa bora kuliko inayotumika Afrika, lakini miaka 20 bado mstari unasoma tena ni mwekundu kweli kweli, unaonyesha kama mtu huyu ni positive, na nchi zingine za kimagharibi. Maana yake hata hizo dawa kwa muda wa miaka 10 haijafika hapa. Na nimeweka hivi kuwaelimisha watu kutokana na kisa ambacho kimetokea juzi juzi hapa siku mbili hizi. Kuna dada mmoja tulikuwa tunamsaidia kwa gharama zangu, si kwa gharama zake, kwa asilimia takriban 90. Sasa yeye akawa anawashawishi watu wengine kusema kuwa yeye katumia dawa miezi 3 lakini hajapata mafanikio, lakini akumbuke vipimo vyake sisi tunavyo. Nikaona ni vyema niwasaidie kuelimisha. Kwa hiyo akamshawishi mtu, lakini yule mtu alitumia na akili yake. Wanasiasa waliwahi kusema changanya na zako. Sasa yeye akachanganya, akaja nikampima. Kumpima akawa negative. Ina maana angepata ule ushawishi wa yule mwenzake, ina maana si angerudi na situngejua ripoti yake ikoje. Nikaona ni vyema nitoe darasa hili ili kuwasaidia watu kuelewa hata hapa tulipofika. Kwanza lazima utambue dozi ni mwezi mmoja na wiki 2. Ukimaliza dozi moja na wiki 2, bado tunaendelea kuwa na wewe takriban kwa muda wa miezi 3. Bado uko katika himaya yetu, tunakuchunguza. Na kama kipimo chako kitaonesha mstari uko wiki, maana yake tumeshafikisha 90% kwenye kuutatua huu mstari. Wajibu wetu ni kuendelea kuchukua jitihada za kuona ni namna gani tunamaliza huu mstari uli uwe salama. Sasa ukidhani au ukifikiria nimeshakula dawa miezi 2 naona sponi, ni uwezo wako mdogo wa kutafakari mambo na kutojua mambo. Ndio maana tunasema ni vizuri ukauliza ukiwa uwezo wako wa kufikiri ni mdogo, ukauliza wale wenye uwezo mpana zaidi wa kufikiri ili waweze kukushauri au kukuongoza vizuri, kuliko kumzungumza mtu tofauti wakati yule mtu anakusaidia kuliko wewe unavyofikiria, na alipokufikisha kwa kula karanga si ungefika hapo hata kwa miaka 10 au miaka 7. Hichi ni namba 1. Kwa hiyo nikaona ni vyema nielimishe, kwa sababu kuna mtu mwingine analaumu kitu kwa sababu ya ujinga tu, haijui chochote na ana pressure zinamsumbua, anaamua kuzungumza vitu ambavyo havipo. Ni vyema tukatoa darasa hili ili wapate kufahamu vizuri kuwa wanachofanyiwa hawezi kukipata sehemu nyingine, kwa sababu sisi tuna utaratibu wa kuwauliza wagonjwa, umeenda wapi, umefanyiwa nini, umepima nini. Anayokujibu inaonyesha kabisa huko alipokwenda hakuna huyo mtu anachokijua, yeye mgonjwa hakuna anachokijua kutokana na ule utaratibu unaoendelea kufanyika. Na hapa twende namba 2. Hii ni namba 2. Unaona mstari unavyoendelea kupungua kutoka siku hadi siku. Kwa hiyo utasoma tarehe, utaweza kujua namna gani mtu huyu mstari wake unapoteza uasilia. Maana yake nini? Maana yake kumbe kuna uwezekano wa kile tulichokupa kinaendelea kupunguza tatizo. Ndio maana taarifa inazidi kila siku kubadilika kutoka katika hatua nyingine kwenda katika hatua nyingine. Na hili nililiwaza kwa sababu moja tu. Tungekuwa tuna kipato kizuri Au mgonjwa ana kipato kizuri, angeweza kufanya kitu muhimu. Kwanza angepata vipimo vyote vinaotakiwa kupima. Angeangalia CD4, angeangalia virus, angeangalia vitu vingi katika damu yake. Alafu kila baada ya siku kadhaa, ndani ya siku 20 au siku 10 au mwezi mmoja, aweze kuona ameweza kupata mafanikio gani kutokana na kile ambacho anachotumia. Tulichogundua, watu wengi kipato chao sio rafiki. Ndio maana tukafanya mapinduzi ya utafiti baada ya kumaliza virus kwenye damu, lakini bado kuna kitu wenyewe wanaita memory au kumbukumbu, yani damu mgonjwa anapoingia mwilini, mwilini unatengeneza kinga ya kwenda kupambana na kile kilichoingia. Kile kinabaki kama taarifa kwa mujibu wa sayansi yao, ambayo mimi si muumini wa sayansi hiyo, siikubali. Lakini hatuwakatazi watu kuiamini na kuifata, ni mtazamo wao. Kwa hiyo tunatumia mapinduzi hayo kwa sababu ya kumrahisishia mtu. Kipimo hichi kikiwa hela nyingi sana, akizidi 10,000. Kipimo hichi akizidi 10,000, maana yake umenusuru kupima viral load ambayo ni takriban 200,000 na kitu, gharama ya CD4, gharama ya ini, gharama ya figo, gharama zote zile tumekuondolea ili uweze kupata taarifa tu inawezekana au haiwezekani. Na inawezekana kwa sababu ndio tumeona ni bora sasa tuanze kuonesha. Tutaonesha watu 100, tutaonesha watu 500, tutaonesha watu 1000. Tunaanza kama kuelimisha, lakini tutapoanza kuonesha watu 100 tutaita vyombo vya habari tuweze kulitoa darasa hili pana kwa wanahabari, ili iwe ni msaada wao kulifikisha darasa hili kwa Watanzania na wasiokuwa Watanzania kote duniani, ili waweze kuona tunachokifanya ni nini. Tunajua tunapigwa vita na wavivu wa kufikiri na vibaraka wa kimagharibi kwa sababu tunakuja kuondoa changamoto zinawakabili. Leo mama mmoja ukitizama katika vipimo tulipopandisha leo, alikuwa analia, amekaa na ugonjwa takriban miaka 30 na amezaa mtoto mpaka amemaliza chuo bado ni mgonjwa. Alivyomnunulia dawa mwanae akamwambia, mama, ukipona wewe na mimi nitapona. Mama yule analia, imefikia wakati hakila analala kitandani kwa maumivu anayoyapata baada ya kula dawa zile ambazo tunaambiwa ni za kisayansi na kwa jina maarufu tunaita karanga. Lakini ikamlazimu atumie ile dozi aliyokuja kuichukua kwangu kwa niaba ya mwanae. Leo yuko vizuri, ngozi imekaa sawa, mambo mengi amenionyesha, anazungumza analia kutokana na changamoto aliyokuwa anaipata huku anatumia dawa na majibu sio rafiki. Kwa hiyo ningeshauri wenye mamlaka husika wajaribu kuwatrain watu wao wawe na lugha nzuri. 90% ya watu ambao wanakuja kwangu wanalalamika, wanadharauliwa, wanaoneshwa vitu ambavyo sivyo, ndio maana wanatafuta suluhisho upande wa pili, na bahati nzuri wanapata suluhisho. Kwa hiyo hichi ni kipimo cha pili. Sasa hivi tuna utaratibu wa kuchukua picha ili kumuelimisha muhusika ili aweze kuona. Kwa hiyo ukitizama tarehe, ukitizama namba, unajua kabisa huyu si mtu yule ambaye tulifanya jana au juzi. Ndio maana tutakwenda na utaratibu huu ili kuelimisha. Tutapofika watu 100, tutakaa na jopo la waandishi wa habari tutoe ufafanuzi wa kina kupitia kwao, Afrika na dunia iweze kuona hali inayokwenda. Kipimo namba 3. Unaona mstari huu unaendelea kuwa tofauti, unaendelea kuwa tofauti. Maana yake hauwi umekaa sawa kama ulivyotakiwa ukawa sawa. Maana yake ni ile ile kuwa dawa tuliyokupa imeweza kupunguza kiwango husika katika mwili husika. Hii ni moja njia bora ya kuelimisha mtu ili aweze kuelewa anachofanyiwa ni kitu gani. Sasa kama unatumia karanga maisha yako yote, unaanza kunung'unika ndani ya miezi miwili, maana yake hujui unachofanyiwa au unatafuta kitu kingine ambacho sio kilichokupeleka. Ulikuwa na kitu chako, baada ya kufeli sasa unatafuta njia nyingine pasipo kuthamini na kuendelea kupigania afya yako ili uweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo watu ambao ninao taarifa zao ni kijana mmoja kutoka Tanga ambaye kanitumia message kuwa anakuja sasa katika kile kipindi chetu, yeye ni namba 3, na kijana mmoja Iringa, nani Shinyanga, anaendelea vizuri, na binti mmoja huyu ambaye alikuwa anamshawishi mwenzake asije kwetu, ambayo sasa yeye kamwambia hatokuja kwa mujibu wa klipu nilizokuwa nazo, lakini bado tumemhudumia na tunamdai na bado vitu anaendelea kuwa vizuri, tutajua nini namna ya kufanya. Lakini katika orodha ya watu zaidi ya 1000 ni hao watu wanne ambao wanajitambua. Huyu watatu ambao kajitokeza sasa, lakini tunajua changamoto anazopitia na maisha aliyokuwa nayo ni lazima asiwe sawa. Kwa hiyo si hatumlaumu, lakini mira yetu ni kumsaidia. Naamini tu kama ukunywa alivyosema Kofi utakoga, maana yake kama ukutumia 4A9 utakula ARV, na utapotumia ARV lazima utatutafuta, kwa sababu alikuwa na changamoto ya ini, alikuwa na changamoto ya figo. Kwa hiyo itamlazimu tu aombe radhi, baadaye atarudi, tutampokea, kwa sababu tunajua mihemko na kuto kujitambua. Ndio maana imenipelekea kuendelea kufundisha haya ili watu waone tunachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo ukienda kutembelea YouTube ukaandika kuishi bila VVU inawezekana, maana yake unaweza kuangalia mtu mmoja kipimo chake, kipimo cha pili, kipimo cha tatu mpaka cha mwisho, unaweza ukaelimika. Kumbe memory inaweza ikafutika. Kama nilikuwa naongea na binti mmoja kutoka chuo, anasema inawezekanaje mstari ukawa umeisha, au kweli watu wanapona au hawaponi? Kama unatembelea YouTube bado ukawa na swali hilo, basi una matatizo ya uelewa, na ni vizuri tukajaribu kuona ni njia ipi nzuri zaidi ambayo tunaweza tukaelimisha. Ndio maana tumekuja na utaratibu huu, tuweke takribani watu 100 ili watu waweze kuelimika, lakini tuweke tena watu wa pili 500, alafu watu watatu tutaweka 1000 ili watu waweze kuona kuna kubahatisha kwa watu 1000, kuna kubahatisha kwa watu 100, kuna kubahatisha kwa watu 500. Lengo ni kuwaelimisha ndugu zetu ambao bado wana kigugumizi katika safari ya maisha yao. Hichi ni kipimo namba 3 cha mtu mmoja. Tunakwenda kipimo namba 4. Ukitizama kipimo namba 4 ni vile vile kinakuonesha namba ni zile zile, zinapishana tarehe. Kwa hiyo tumeamua kuweka tarehe ya siku husika. Sehemu tumeweka alama Dar es Salaam, namba ni ile inakuonesha, saa ni ile inakuonesha. Kwa hiyo ukitizama vitu hivyo, ukitizama nini mkoa, ukitizama tarehe, ukitizama namba, ukitizama saa, unajua kabisa kipimo hichi kilipimwa tarehe fulani, siku fulani, saa fulani, mstari wake ulienda unapungua. Ukitizama hichi kipimo, ukipiga picha, ukizumu hapa, ukitizama hata kwenye YouTube, utaona mstari ulivyokuwa unaendelea kupoteza uhalisia au mwelekeo kutokana na matumizi ya dawa anayotumia. Sasa ukifika hapa ukakata tamaa, hujui unachofanya, na hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukakusaidia. Na kinachosumbua, mimi napata maelezo mengi sana kutoka kwa wahusika. Mtu anakwambia amekwenda kwa kiongozi wa kiroho au kwa kiongozi wa dini, kwa lugha nyingine. Ni lazima mtofautishe elimu na maombi, ni vitu viwili tofauti. Ukitaka kuvichanganya, unatafuta kuvunja heshima ya imani yako, kwa sababu unachanganya vitu ambavyo havistahiki kukaa sehemu moja, havistahiki. Elimu ni kitu kingine, ni utaratibu. Imani ni kitu kingine na una utaratibu wake. Kwa hiyo ukitaka kuchanganya, unaweza ukakaa nyumbani. Safari moja nilikuwa natoa darasa pale Mombasa Chuda, nikawaambia hakuna uhalisia, ni kuharibu fikra za watu. Unaweza kumwambia mtu, bwana wewe nyota yako labda ni samaki. Ni samaki wa namna gani? Kuna aina chungu nzima wa samaki baharini, lakini unampumbaza mtu kwa sababu ya uelewa wake kuwa finyu. Anaamini akivaa shati lekundu ndio rangi yake ya bahati. Leo katika nchi nyingi za Afrika kazi hamna. Anaweza akamaliza shahada, anayo shahada nzuri, lakini anapataje kazi? Na elimu aliyokuwa nayo haimfanyi kuweza kuibadilisha kutoka kwenye elimu kwenda kwenye ajira ili aweze kujisogeza. Kwa hiyo unaweza ukamwambia leo kuna siku ya maombezi ya wanawake, leo kuna siku maombezi ya wanaume, lakini unaomba ili apate nini? Na kitu hicho hakipo. Unamfanya mtu wakati mwingine anadharau imani yake kwa sababu anachotarajia sicho anachopata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi mkaelewa imani ni kitu kingine na ina bahari yake, na taaluma ni kitu kingine. Huwezi kukaa ndani unaomba Mungu nipe gari wakati huna hata mtaji wa 80,000 ambao unaweza ukauzalisha hata kwa kuuza karanga ili uweze kuifikisha kwenye milioni hadi milioni 10 ili uweze kununua gari au milioni 3 au milioni 6. Utakuwa unamtafuta Mungu ubaya. Ni sawa sawa na mtu mmoja akasema yeye ni mtu wa Mungu, akachukua suruali yake au kanzu yake au koti lake akalifua vizuri. Baada ya kulifua akaenda akaweka chini ya kabati. Akatokea mtu hana imani na hakubaliani na masuala ya kiroho, akachukua nguo yake akaifua akaianika kwenye jua. Itakaoanza kuharibika ni ipi? Ni ile iliyofuliwa ikawekwa chini ya uvungu wa kabati au wa kitu chochote, itaharibika kwa sababu hakufuatwa utaratibu. Kwa hiyo kanuni ni kitu kingine na masuala ya imani ni kitu kingine. Kwa hiyo ni lazima watu wajue, wasichanganye imani na kitu kingine. Mtu anasema bwana, nimeona sio kudura yangu kupona. Hujui, na kama hujui watafute wenye kujua ili wakuelimishe ili uweze kujua. Unapozungumza kudra ni kitu kingine, na lazima ukutane na wataalamu ili wakufundishe vizuri ili uweze kujua. Lakini ukiwa makini ukafuata taratibu, inawezekana usiponi, lakini kuna 90% ya kupona. Ndio maana watu watauliza kwa nini kitu fulani hakikufikia. Kwa mfano unapotoka ardhini kwenda juu ya anga, kama unataka kusafiri, lazima atueleze atatembea kwa spidi ngapi, atatumia utaratibu gani, ataruka futi ngapi. Ni mahesabu, ni muhandisi, ni mahesabu. Ukikosea hata hesabu moja hutofanikisha kwa sababu unakwenda nje ya utaratibu. Kwa ni vizuri watu wakaheshimu utaratibu, ndio njia pekee inayokufanya ufikie katika lengo ambalo unahusika. Unawezekana ukatumia dozi moja ikakufikisha kwenye namba 4 kama ilivyomfikisha ndugu yetu huyu ambaye ni namba 4, iko namba 4, lakini nitakuonyesha kipimo cha mwisho ambacho ni namba 5. Hii hapa ni namba 5. Sasa ukitizama huu mstari wa kwanza kutoka hapa kwenye damu, unaona kabisa huyu mtu yuko wiki. Ule mstari wa kwanza hauoneshi kabisa, unakuwa wakaki na wala sio mwekundu. Maana yake umeshakuwa nasari. Maana yake dawa iliyokuwa ndani ya kipimo inapata taarifa ndogo kama maambukizi ya muhusika sio makubwa, na kama sio makubwa, maana yake dawa hii imemsaidia kwa 89% kwenda mbele. Kwa maana hiyo, kama anaufahamu angalau mchache, akitizama kipimo cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha tano, maana yake amefikia kwa 90%. Ndio maana tukaona ni vyema tulete darasa la namna hii ili kuwaelimisha watu ili waweze kuona wanafanyiwa kitu gani. Lakini hili nalisema mimi ndio muasisi wa jambo hili katika nchi ya Tanzania. Walitokea watu wengi wakasema wanatibu HIV, lakini walikuwa hata vipimo hawajui ni vipimo vya namna gani. Na hili naona kwa madaktari, wanakuja sana kunitembelea madaktari. Madaktari wengi tukichukua kwenye kipimo sahihi na kipimo kile tarehe zinapishana, majibu haya yanatoka tofauti. Ni vyema, tunashindwa na nchi jirani, huwezi kukuta vipimo vya namna hii vinauzwa. Na hata mimi nilivyotafuta wakati nafanya research ya Unigold, kwanza ukiwauliza hawakupi majibu sahihi kampuni husika. Ukiwauliza bwana, kwa nini vipimo vyenu maji kinasema kingine, kipimo kingine, box kingine, pamba kingine, majibu yao hawakupi na hawataki ufungue, wanataka uwape hela wakupe. Ukiwaambia kwa nini haviko sawa, majibu yake jaribu kufuatilia, utasikia majibu wanayokujibu sio rafiki. Ndio maana tunakubali kununua kipimo hata kama ni ghali, lakini kila kitu chake kiko sawa. Na tofauti ya kwanza ya kipimo kikiwa vitu vyake iko sawa na tofauti ambayo sipo, utembeaji wa damu katika kipimo unakuwa sio madhubuti. Kwa hilo lazima ulijue. Madaktari wamekuja kuligundua hapa kwangu, wale wanaokuja na wanaofuatilia, na madaktari wengi wanaona haya sasa hivi, namshukuru Mungu wameanza kuelewa na wameanza kunitembelea, na wao vipimo wanaambiwa wapime watu, wao sasa hawavipimi, wanatafuta vipimo hivi ambavyo kila kitu kiko sawa na majibu yanatoka sawa. Sasa tukifika hapa nasari, kama dozi ya kwanza ikutupa jibu, tutaongeza dozi ya pili na dozi ya tatu ili kuendelea kujifunza au kukubadilishia ili kuona namna gani tunauondoa ili kovu iliyokuwa hapa, hii alama iliyokuwa hapa, ili ubakie mstari mmoja unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni negative. Kwa hiyo ikiwa hivyo sasa, tuna kila sababu ya kusema, tunaweza tukasema hatutibu VVU kukufurahisha bwana mkubwa, lakini tunaweza kusema tumeweza kuondoa mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu alikuwa na mistari miwili, sasa hivi tuna mstari mmoja. Kwa hiyo tumeweza kuimarisha mfumo wa kinga, tumeweza kuondoa mzigo uliokuwa ndani ya damu, tumeweza kuondoa mstari unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni positive kwa lugha yao, na ukabaki mstari mmoja unaomtambulisha kuwa mtu huyu ni negative. Kwa hiyo tusipigizani kelele na watu wenye uwezo mdogo wa kuelewa, wenye kutumia mamlaka makubwa kuliko uwezo waliokuwa nao. Hoja hujibiwa kwa hoja, tafiti hujibiwa kwa tafiti. Ndio maana tumeanzisha utaratibu huu kutokana na uelewa wa baadhi ya watu. Anaweza akakuonesha kutoridhika wakati wewe ushambeba kwa 90%. Cha ajabu, nikutana na dada mmoja Morogoro, anaambia Msigwa, si tunakula dawa maisha, wewe ungetuambia hata miezi 6 ni bora kuja kwako kuliko kuendelea kula karanga, kwa sababu tunapata matumaini, tunapata furaha na tunaona tofauti ya zile na tunaona na tofauti na ya kwako. Kwa hiyo vizuri, ni hoja juu ya hoja, tafiti juu ya tafiti, ndio tunafikia katika suluhisho ambalo sisi tunalihitaji au tunakusudia. Nimalize mazungumzo yangu haya machache katika siku ya leo. Jana nilionyesha kiwango kile ambacho nilichopewa na mtu ambaye alikataa kuchomwa sindano, alikataa kula karanga, akatoka katika taifa ambalo alokuwepo akaja Tanzania akanitafuta, naye alitumiwa taarifa ile na mtu kutoka katika nchi nyingine katika taifa la kimagharibi, akamwambia hebu mtafute mtu huyu atakusaidia. Akanitafuta na akaahidi na akatekeleza ahadi yake, anambia Msigwa, ukiupoteza mstari wa kwanza mimi nitakupa milioni 5. Na sikuonesha kwa maana ya kujimwamba fai, lakini lazima ufahamu unapoleta ufumbuzi huu, maana yake unahatarisha uzalishaji wa vitu vingi, unahatarisha uzalishaji wa mashine ya viral load, PCR na vipimo vingine vya CD4 na kadhalika, kwa sababu hizi pesa, hii ni miradi mikubwa duniani na watu wenye upeo uliopevuka ndio wanafanya biashara hizi na wakuu wa nchi nyingi duniani. Ukionekana unaleta ufumbuzi, watakutizama, watapokuona ni hatari, lazima wawalazimishe wale watu wanaokwenda kuomba kwao namna gani wanakudhibiti au kubambikia kesi au kukupoteza, kwa sababu wanaona sasa unaleta tofauti au unataka kuathiri watu kiasi walichowekeza. Kwa hiyo ningependa kusema hivi kwa kuwaambia, ninajua vizuri sana, na ndio maana hata wanaonisema wakianza hata kunifitini, mmoja wao anakuja kuniambia tunajua tunachokifanya kwa sababu hili ni jambo hatari sana. Kwa hiyo lazima uwe makini, uwe makini na watu husika, wateja wako uwe nao makini, uwe makini na vibaraka, uwe makini na wafanyabiashara wakubwa duniani. Lazima watafute namna gani ya kupigana na wewe, kwa sababu unavuruga utaratibu ambao wao wameuweka kwa miaka yao yote mpaka pale watapotaka. Tunasikia sasa hivi baadhi ya vibaraka wao wanasema itapofika miaka 35 dawa itakuwa imepatikana. Kauli zinaanza kubadilika, kumbe dawa ipo au itakuwepo. Kwa hiyo T.R.Msigwa anachofanya ni kuwasaidia binadamu wenzake wanaoishi katika mazingira magumu, wenye matatizo mengi, wenye kipato kidogo. Mimi naliliwa na watu wengi sana hapa, watu wanakuja wanalia kutokana na mazingira ya mahusiano, kutokana na mazingira wanaopitia na wanavyonyanyasika na wanavyopokelewa, wanasononeka mno. Kwa hiyo wanakuja kuniomba, T.R.Msigwa, Mungu akuweke uendelee kutusaidia, tunaona tija nzuri ambayo tunaipata kutoka kwako. Kwa hiyo 4A9 sio kuondoa tu suluhisho, yaani kuleta suluhisho tu ya mstari mmoja, lakini kuondoa maradhi mengi yaliyokuwa katika mwili na mwili kuwa salama. Kwa hiyo niseme neno moja, sikuonesha kwa maana ya kujimwambafai. Najua hata Yusufu, ukisoma historia ya Yusuf, Yusufu aliota ndoto lakini kwa miaka michache aliyokuwa nayo aliwaambia watu baba yake alimsihi, lakini akawaambia ndugu zake. Ndugu zake walijitahidi kufanya jitihada za kumdhuru Yusuf, Lakini Mungu alimwokoa Yusuf. Kwa ninachoamini mimi, Mungu ataniokoa na sina dhamira mbaya. Dada yangu Omani, nakushukuru kwa mawaidha yako, nitazingatia, lakini sio mtu wa kujimwambafai. Mimi ningekuwa ni mtu wa kujisifu ningeshajipachika hayo majina, kwa sababu hayo wanaojiita majina hayo kwa taaluma waliokuwa nayo kwangu ni ndogo sana. Kwa hiyo ningetaka hilo nami ningejiita majina hayo na zaidi ya hayo, kwa sababu naweza kufanya mengi kutokana na taaluma ambayo nimeisomea na niliyofanya. Nilichoamua kumwomba Mungu anikinge na madhalim, anikinge na vibaraka, ili tuendelee kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaishi kwenye changamoto kubwa, wanapita kwenye hali ngumu sana katika safari ya maisha yao, lakini tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutakuwa salama na kila kitu kitakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo nimalize mazungumzo yangu ya leo, tutakuwa tunaonesha baadhi, lakini dhamira ni kuanza kutoa elimu tunapofikisha watu tunao tayari vijana wanaendelea kuweka katika utaratibu mzuri ili tutakapoanza tuweze kuonesha moja kwa moja. Kwa hiyo kila Jumatatu tutakuwa tunatoa darasa hili, lakini tutapanga siku ambayo tutawalika wanahabari ili tuweze kutoa darasa hii kwa muda kwa au watu 100 ambao tumesema, huku vijana wanaendelea kupanga taratibu wa watu 500, na baada ya hapo wanaendelea kupanga utaratibu wa watu 1000 ili kuijulisha inawezekana. Kikubwa na ushauri wangu wa mwisho, mgonjwa alisema Wazanzibari, marafiki zangu hawa ni mabingwa misamiati, wanasema mzigo akiwa nao mwenzako huwezi kujua uzito wake, mpaka uwe nao wewe ndio utajua uzito wako. Kwa hiyo mgonjwa, we mwenyewe una hiari na unaweza ukapigania afya yako na unaweza usipiganie afya yako, ila sisi tunaeleza kile tunachojua na tunajua tunachofanya, lakini kubwa zaidi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Lakini tunaendelea kukusanya taarifa kutoka kwa wagonjwa husika. Namba tunayoitumia ni 0655 77 5000. Namba hii ikikujia usihofu, ni imetoka kwangu na tuko nayo ofisini, na tunafanya hivyo kupunguza ile lawama, kwa sababu T.R.Msigwa anachelewa kujibu. Leo nimebahatika kujibu meseji chache, bado meseji karibia 150. Kwa hiyo tumeona tupanue wigo, watu wengine watusaidie kujibu. Tumetoa namba hiyo ili tuweze kujua umetumia dawa vipi, kiwango gani, kwa muda gani, ulipima kwenye kipimo sahihi au ulipima kwenye kipimo ambacho sio sahihi, na umepima vipimo vingapi, ili tuweze kuwa karibu na wewe tukueleweshe, ili ifikie wakati wewe uwe huru na sisi tuwe huru, maisha yaendelee. Hiyo ndo dhamira yetu, na kwa hilo tunaamini Mungu atatulinda na tutaendelea kuwa salama na tutaendelea kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara la Afrika, waliokuwa nje ya bara la Afrika. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.